Sasa na wewe unaamini?
Naamini.
Na wewe unaamini?
Naamini.
Kifua kinafanyaje?
Kifua kinauma.
Alafu
Yaani kinauma kama mtu anakikandamiza.
Kama anakugandamiza muda wote.
Kuna muda na muda. Kama sasa hivi hapa kifua kinauma.
Muda huu kinauma.
Kinauma.
Na miguu inafanyaje?
Miguu yangu mimi inapoa kabisa. Na inakuwa ya baridi.
Hata hapo ulipo ni baridi? Kisha kwa baridi unasikia hali gani?
Yaani napata uoga.
Unakuwa muoga. Unaamini Mungu aweza kukuponya?
Naamini.
Out! Come out! Nanywe. Hey! Imeisha hiyo.
Mtumishi wa Mungu, special prophet. Kuna muujiza wa papo kwa hapo.
Papo kwa hapo.
Papo kwa hapo.
Nini kimetokea?
Katika ibada ya uponyaji. Niko na kaka hapa mbele yako. Anasema alikuwa anaumwa kifua ndani ya miezi 6. Mikono yake imepoa na miguu imepoa japo amevaa viatu. Lakini baada ya kumwombea kwenye mstari wa uponyaji, akiwa kwenye mstari anasikia maumivu. Lakini baada ya kumwombea maumivu yameisha, mikono yake ina joto na miguu yake nimemwambia avue viatu, sasa hivi ina joto. Anamshukuru Mungu sana.
Sijaona watu wakimpa Yesu makofi. Ulikuwa unasumbuliwa kwa miaka mingapi?
Miezi 6.
Miezi 6.
6.
Ulikuwa unasikia hali gani?
Nasikia miguu inapoa kabisa na mikono, alafu natetemeka.
Unatetemeka?
Sana.
Miezi 6.
Miezi 6.
Nini kimetokea sasa hivi?
Sasa hivi miguu imekuwa ya moto na mikono na sitetemeki na kifua kimeacha.
Sijakuona kama unampa Yesu makofi. Umepona kabisa.
Kabisa.
Ni mara yako ya kwanza?
Ni mara yangu ya kwanza kufika hapa.
Mara yako ya kwanza.
Ya kwanza Kufika hapa.
kufika hapa. Umepona kabisa.
Nimepona kabisa.
Ulikuwa huwezi kufanya nini?
Yaani si miguu ilikuwa inapoa kabisa. Yaani miguu inapoa, mikono natetemeka sana.
Kwa sasa hivi umepona kabisa.
Na kifua.
Usikii maumivu yote.
Toka nimekaa pale kwenye kiti kifua kilikuwa kinauma. Nimefika hapa baada ya kuniombea kifua kimeacha kabisa.
Wow. Say ha, wow. Say wow. Wow. Hebu kimbia kidogo. Njoo. Nacho ni kwanza ni haya makofi msiotaka kumpa Yesu.
Mtumishi wa Mungu, special prophet.
Ndio.
Kuna muujiza wa papo kwa hapo.
Papo kwa hapo.
Papo kwa hapo. Na dada huyu hakuandika kwenye karatasi. Alikuwa ameandika mahitaji ya ndugu zake kwenye karatasi. Lakini yeye Mungu kamtendea papo kwa hapo. Anasema alikuwa na uvimbe upande mmoja miaka 3.
Miaka 3.
Anaenda hospitali, anapewa dawa, anakunywa, unapungua.
Ndio.
Lakini anasema kila akigusa anaugusa kabisa. Anasema lakini baada ulipomwombea tu hapa kwenye mstari.
The name of Jesus. Hey! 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 Ndio.
Uvimbe umepotea sasa hivi hatuugusi kabisa, haupo.
Haupo.
Haupo kabisa.
Haupo.
Amekuja kumshukuru Mungu kabisa, haupo.
Shalom baba.
Shalom.
Shalom kanisa.
Nimewasikia hapa, acha nikae hapa hapa hivi. Ndio.
Kwa majina yangu naitwa Mary, natokea Ndagile Majengo. Nilikuwa na mwana na uvimbe miaka 3. Nilikuwa naugusa kabisa. Naenda hospitalini napewa dawa. Unapungua, hauishi. Nakaa miezi 2 unarudi. Sasa hivi nimepona.
Umepona?
Nimepona.
Ngoja. Ulikuwa unaushika?
Nilikuwa naushika, hata kuinama hivi siwezi.
Hebu sasa hivi inama.
Nainama. Nainuka.
Ehe, unainama, unainuka.
Nainama, nainuka.
Ukishika, shika tena.
Hauumi. Hauumi.
Hausikii kabisa.
Siusikii.
Hebu ngoja, ngoja, hebu shika hiyo sehemu, shika hiyo sehemu. Shika kwa nguvu sasa na wewe usara vipi? Unasikiaje?
Nasikia vizuri.
Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Baba.
Nalirukaruka eti kwa Yesu kuna uzima.
Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Baba.
Nalishangilia waliponiambia twende nyumbani kwa Baba.
Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani
Twende
nyumbani kwa Baba.